Leo tumekuwa hapa katika hii ukumbi ya Thingira ya Naivasha, pahali wazee hukutana Naivasha yote na Kenya mzima pia. Tumekuwa hapa tukiongea na tukisikizana, kwa sababu tulikuwa na wakati na tulikuwa tumepeana wakati watu waende wakaombe, watu wakaende wakachunguze mambo ili tujue, kwa sababu vijana wetu watatahiri mwaka huu, na sisi tulikuwa tu hapa hata mwaka jana kusema hatutafika kutahirisha vijana mwaka jana kwa sababu kulikuwa na shida hapa na pale. Tukasema tutaenda kuomba, kuchunguza na kujua jina lile tutapatia vijana wetu ambao watatahiri mwaka huu ni jina gani ambalo miaka 14 kanisa itakani kuwa sasa inatahirisha vijana. Shida ni nini? Wale vijana tunatahirisha sisi ni Wakikuyu. Tunaongea juu ya tohara ya vijana wa Kikuyu. Kanisa inachanganya watu wote, inachanganya watu wa kabila mbalimbali. Kwa hivyo labda ile jambo tungetaka kuambia vijana wetu wa Kikuyu, mambo ya kupeana heshima, mambo ya kuwa na discipline, mambo ya kujiepusha na madawa na nini, labda kanisa itafika pale, kwa sababu wale pia wazee wanachukua kisu wanatahirisha vijana. Tuna madaktari wale tunasema tunataka madaktari fulani wa Kikuyu, alafu hao wazee hata wakiwa wazee namna hiyo wanakaa na hao vijana wanawapatia mawaidha, kwa sababu ni vigumu sana mzee kupoteza kijana. Kwa hivyo kanisa kidogo inafanya labda kwa biashara, inafanya inatahirisha labda kwa misingi ya kudharau wazee, lakini kazi ya kutahirisha vijana, kazi ya kupatia vijana mawaidha kutoka zamani, kutoka enzi za mababu zetu, ilikuwa ni mambo ya wazee. Kanisa, wakati kanisa inachukua kutahirisha vijana wetu, vijana wanatahiri leo, kesho wanaletewa wasichana ama wamama wanakuja kuwapatia mawaidha pahali wamewekwa huko. Katika itikadi na mila zetu za Wakikuyu, kijana akitahiri hakuna pahali anatakana kuonana na msichana hata kwa macho. Sasa wale wanakuja hata kama ni mapasta wasichana, wamama, kuja kuwatia najisi. Hiyo ni kuwatia najisi vijana wetu. Sisi hatuongeagi juu ya tohara ya wasichana, tunaongea juu ya tohara ya vijana. Halafu kanisa inawachukua, baada ya siku mbili wanawekwa kwa hall, wanaanza kupewa mawaidha na wasichana ambao hawajatahiri. Halafu huyo mtoto anaangalia msichana, anaangalia mama na ametahiri, unamtia najisi katika fikira zake, anasahau hata ile mambo amefanya. Wamama waondoke kwa tohara ya vijana, hata hao wa kanisani, hata mapasta hao wamama waondoke. Na kama tena hao mapasta pia wajatahiri, ni waachane na hiyo tohara ya vijana na waache kazi ya kutahirisha. Tuko na capacity ya kutahirisha vijana wetu wote Kenya mzima wa Kikuyu. Tuko na
Na kutoka mwezi wa June, mwezi wa 6, wazee ambaye tumewapea kazi hiyo, hao wazee ambaye wamekubalika, tunaita Athamaki ndio wafalme, wamekuwa wakiketi kutafuta jina na wameletewa majina mengi sana ambaye tulikusanya ikawa ni majina 14. Lakini grade 9 ndio wakati wao wa kwanza. Hakutakuwa grade 9 nyingine mwaka ingine ya kwanza ni hii ya 2025 tulipomalizana na 844.
Have chosen a name that goes far to mention the importance of education in our community. And that's why they have chosen to name it Grade 9, the first Grade 9, because it is a cultural and also academic transition for this generation Into the next education level. We have thought carefully and come out to mention that Irua or circumcision is a cultural event, and there is no conflict between the church and the culture, but culture is culture, and the Gikuyu culture is the one that has circumcision in its curriculum. The curriculum of circumcision is purely a cultural affair, and culture is a way of life, and the way of life of each community is different from the other communities. But Christianity and religion are universal. In our belief, unless people change their culture into our culture, they have no business advising us on how to proceed with our culture or to mentor the boys who are getting circumcised, because they themselves may not necessarily be circumcised. It may not be in their culture. We have observed that this year we have plenty of food. There is no calamity of disease, and we the elders are trying very hard to restore peace in our country, and therefore there is no reason why we cannot have this circumcision this year.
Citũ handũ ciarũma thai thathaiya Ngai thai. Nyakĩnyua citũ handũ irĩ thai thathaiya Ngai thai. Thai.
Ĩtagwo Kodak ya mbica 32 studio yarĩ Nairobi.
Sir.
Na Ramogi.
Sir, chairman.
Okay.
Ndagĩka ĩmwe tu.
Sawa sawa.
Asante sana.
Gĩkore gĩkĩ rĩ nĩ kũrathimĩra. Ndio.
Thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Wendani wa rũrĩrĩ thai. Kĩama kĩa mahandũ kĩarũma thai thathaiya Ngai thai. Gaturakuru witũ handũ arĩ thai thathaiya.
Eh.